Ebana, katika ufalme mmoja kulikuwa na sherehe ya kuzaliwa kwa mtoto wa mfalme ambaye alikuwa ni princess. Basi mfalme akamzawadia zawadi mbalimbali mwanaye, na miongoni mwa hizo zawadi kulikuwa na hizi bangili. Basi princess akazichukua na kuzivaa mbili, kisha akasogea kwa babake na kutaka naye aivae moja, lakini mfalme akamvalisha zote tatu, jumla akawa kavaa bangili. Lakini zile bangili hazikuwa za kawaida, zilikuwa na laana se. Maskini, baada tu ya princess kuzivaa zikawaka na zikaanza kuzama katika mwili wa princess. Basi princess akaanza kulia pale, maana zilikuwa zinasababisha maumivu makali sana. Akajaribu kuzitoa lakini wapi. Sasa kuna nguvu ya ajabu ikaingia katika macho ya princess, na toka hapo princess akapoteza uwezo wa kuona rangi za vitu. Ebana, huu ni utangulizi tu wa stori yetu kali ya leo, ni bonge moja la movie. Basi kama wewe ni mara yako kwanza kabisa kutazama video zetu, nikukumbushe tu uweze kujiunga nasi kwa kusubscribe na kuwasha kengele notification ili uwe wa kwanza kupata taarifa. Na bila kupoteza muda, twende pamoja katika stori yetu ya leo. Basi tunaanzia katika ufalme mmoja mkubwa unaoongozwa na mfalme Qiao. Na leo watu kutoka falme ndogo mbalimbali walifika kutoa zawadi kwa mfalme Qiao. Mara mtoto wa mfalme Qiao ambaye anaitwa Princess Tarin akaingia pale huku akimfukuzia kipepeo fulani. Baba yake mfalme akapiga makofi na kumuonyesha mahali kipepeo alipoelekea. Wakati Princess Tarin anamfukuzia kipepeo, akajikwaa bahati mbaya na kudondoka chini. Haraka mfanyakazi akamchukua Princess. Mfalme akafika pale na kuanza kumbembeleza mwanaye aache kulia. Lile carpet ni ramani ya mji mzima, na mahali alipokuwa amejikwaa Princess Tarin pana ufalme mdogo ambao unaitwa Malvia, ambao bado ulikuwa haujaweka urafiki na mfalme. Basi mfalme kutambua hivyo, akamtuma General Yang aelekee huko ili kuweka urafiki na undugu. Basi General Yang akachukua kikosi na wakatoka mara moja kuelekea katika ufalme wa Malvia. Na katika ufalme wa Malvia kuna amani na furaha. Na familia ya mfalme ina bangili tatu, moja ni kwa ajili ya mfalme, nyingine ni kwa ajili ya mwanaye na nyingine ni kwa ajili ya mke wake. Na waliachiwa na mababu zao na kuambia kuwa wanatakiwa kuzilinda zisije zikashikwa na binadamu wa kawaida, kwa sababu zinaweza zikampatia laana mtu ambaye atazivaa hizo bangili. Mtoto wao anaitwa Prince Khan, na leo akawa anafanya mazoezi ya panga na mwalimu wake anayeitwa Mwalimu Tian. Lakini ghafla wakaanza kuvamiwa na kikosi kilichoongozwa na General Yang. Kwa kuwa ulikuwa ni ufalme mdogo, hawakuwa na nguvu, wakauawa vibaya sana, na mfalme pamoja na malkia wakauawa pia. Basi General Yang akachukua zile bangili tatu na kumpelekea mfalme. Na siku ya kuzaliwa kwa Princess Tarin, mfalme akamzawadia mwanaye Princess zawadi nyingi sana, na miongoni mwa hizo zawadi kulikuwa na hizi bangili tatu. Basi Princess Tarin akazipenda sana, akavaa mbili na moja akataka baba yake avae, lakini mfalme akamvalisha zote tatu bila kujua zitaleta shida kwa mwanaye. Maskini, baada ya muda kidogo Princess Tarin akaanza kupata maumivu, zile bangili mbili zikajiactivate na kuanza kuingia kwenye mwili wa Princess Tarin. Princess Tarin akapata maumivu makali sana, akajaribu kuzitoa lakini wapi, tayari zilikuwa zishaingia mwilini mwake, na mara mwanga wa ajabu ukaingia kwenye macho ya Tarin, na kuanzia hapo akapoteza uwezo wa kuona rangi ya vitu. Upande wa pili, Master Tiao alifanikiwa kutoroka na Princess Kang, akamchukua na kuamua kumlea pamoja na binti yake mdogo ambaye anaitwa Yi. Mfalme Qiao akamwita priest mmoja amwangalie Princess Tarin. Baada ya priest kumwangalia, akamwambia mfalme kuwa hii ni laana iliyoko katika mwili wa princess, inaweza kuja kutoka endapo atafikisha miaka 18, ambapo atatokea mtu ambaye ataweza kufumbua mafumbo matatu yaliyosababisha hii laana. Pia akamwambia kuwa kama hii laana na hizi bangili hazitatolewa kwa princess, moyo wake utaganda kuwa barafu na atapoteza maisha. Na leo Princess Khan akawa hapa akiziangalia baruti mbalimbali zilizokuwa zikiachiwa angani, lakini maskini Princess Tarin hakuweza kufurahia kwa sababu alikuwa haoni rangi za zile baruti. Kupia hii akamfuata Princess Kang na akawa wanafurahia pamoja kuziangalia zile baruti zilizokuwa zikirushwa angani. Basi wakaishi kama kaka na dada. Na sasa miaka mingi imepita, Princess Kang kawa mkubwa, Master Tian akampa jina jingine la Blue Eye. Na pia wakafungua store moja ya kutengeneza baruti. Na hii akawa anapenda sana kumtania Blue Eye ambaye alikuwa ni kama kaka yake. Leo walikuwa wanachunguza ni wapi gunpowder inazalishwa ili waweze kutengenezea baruti. Wakafika hadi hapa sehemu moja ambapo ni machimbo ya gunpowder. Wakiwa hapa, mara mlinzi mmoja akawaona na kuanza kuwafukuzia, akawapiga chenga walinzi na wakawakosa, kisha wakatoroka lile eneo. Leo katika jengo la kifalme, General Yang akamfuata Princess Tarin ili aweze kumfunza kupigana, na hii ilikuwa ni amri kutoka kwa mfalme. Basi wakaanza kukimbizana pale. Princess Tarin akavuta upanga, General akamsogelea, lakini zile bangili zilimpatia nguvu Princess Tarin. Alikuwa na uwezo wa ajabu, akawa anapotea potea pale. Wakatoka hadi nje na General akaendelea kumtrain, lakini kina Blue Eye wakiwa na hii nao wakatokea hapa. Blue Eye akahisi kuwa Princess anaonewa, akaingilia pale na kuanza kupigana na General Yang. Lakini General Yang akahisi kitu ni kama vile hizi staili alishawahi kumuona mtu wakaendelea kuchapa, lakini baadaye Blue Eye akazidiwa bana. General Yang akataka kumshushia panga Blue Eye, lakini ghafla akatokea Princess Tarin na kumkinga Blue Eye kwa mkono wake wenye zile bangili. Na Princess akamwambia Blue Eye, naomba uwe msaidizi wangu kwenye mafunzo. Baadaye Blue Eye akaingia ndani kwa Princess Tarin, lakini ipo hivi, ni walinzi tu wa kifalme ambao wanaruhusiwa kuingia katika jumba la Princess Tarin. Hivyo Blue Eye pia ili awe anaingia anatakiwa awe mlinzi wa kifalme. Basi wakaanza kupiga tizi kwa pamoja ili pia Blue Eye naye awe imara na aweze kuwa mlinzi wa kifalme. Lakini wakiwa hapo waliangaliana sana, kisha Blue Eye akawa amemshika mkono wenye bangili wa Princess Tarin. Mara akaona maono fulani hivi, mambo ambayo yaliyoweza kutokea miaka iliyopita, akaanguka chini. Upande wa pili, Priest akawa anajaribu kumfanya General Yang awe mtu asiyepigika, yani untouchable, kwa kutumia uchawi, lakini ilishindikana. Alo, kumbe General Yang alikuwa na mpango wa kushusha ufalme kwa kummaliza mfalme, lakini Priest akamwambia kuwa kuna njia nyingine pia, unatakiwa umuoe Princess Tarin na hii itakuwa ni rahisi kwako kuwa mfalme. Leo Blue Eye akiwa na mdogo wake hii wakawa hapa wakipiga kazi huku stories zinaendelea. Blue Eye alikuwa akitaka tena kwenda katika jengo la kifalme kumuona Princess, lakini hii akamwambia usiende kule, yule General Yang ana roho mbaya sana. Lakini Blue Eye hakujali. Mida ya usiku akafika hadi kwenye jengo la Princess Tarin, na siku hiyo ilikuwa ni full moon. Blue Eye akaingia hadi ndani, akamkuta Princess Tarin kafungwa mikono akiwa kitandani kwake. Blue Eye bila kuogopa akafika na kuanza kumfungulia, lakini Princess Tarin akamwambia ondoka na usinifungulie uniache, lakini Blue Eye hakujali akamfungulia. Alo, baada ya kumfungulia zile bangili zikawaka bana, na Princess Tarin akabadilika. Kwa kuwa tayari zile bangili zilikuwa zishawaka, ile laana ikatokea. Princess kumwangalia Blue Eye akamuona kama ni monster hivi. Blue Eye ikabidi aanze kukimbia, lakini kufika hapa akasimama. Princess Tarin akamnyoshea silaha. Blue Eye akajaribu kujitambulisha kumwambia kuwa mimi ni rafiki yako Blue Eye. Licha ya hivyo, Princess aliendelea kumuona kama monster, akamwambia ondoka haraka na nisijewahi kukuona mbele yangu. Baada ya wiki chache, Blue Eye akawa mlinzi wa jengo la kifalme, na muda huo huo pia mfalme Leo akamwambia Princess kuwa Prince Yuan kutoka ufalme wa Lampu kafika pale mjini, na kakake Yuan alipoteza maisha akijaribu kutoa zile bangili zilizopo katika mwili wake. Upande wa pili, hii akaiba kibegi kimoja cha pesa kutoka kwa watu wa Prince Yuan. Hakuishia hapo, pia wakaiba na kisu cha Prince Yuan. Basi Prince Yuan pamoja na bodyguard wake ambaye alikuwa ni Giant wakaanza kuwafukuzia. Katika kurupushani wakatingisha banda moja hivi likataka kumdondokea Prince Yuan, lakini kwa bahati nzuri Blue Eye akatokea pale na kumtoa Prince Yuan. Kisha akachukua vile vitu alivyoviiba dada yake hii na kumrudishia bodyguard wa Prince Yuan. Basi toka hapo wakawa marafiki. Prince Yuan akamweleza kuhusu kaka yake ambaye alipoteza maisha akijaribu kumsaidia Princess Tarin. Kisha Prince Yuan akiwa na Blue Eye wakaapa kuwa ndugu wa kiapo. Kesho Princess Yuan akafika ufalmeni na kuelekea moja kwa moja kwa Princess Tarin. Lakini leo hakuja kumsalimia Princess Tarin, bali alifika kulipa kisasi cha kaka yake ambaye alipoteza maisha akijaribu kumsaidia Princess Tarin. Akiwa na bodyguard wake ambaye ni Giant, wakaanza kumshambulia Princess, lakini ilikuwa ni ngumu sana, aliwazidi uwezo, akawakamata wote wawili. Na leo mbele za watu ilikuwa ni siku ya kuchinja kwao Princess Yuan pamoja na mwenzake. Lakini mfalme Qiao akampatia nafasi ya mwisho Prince Yuan aweze kujaribu kuitoa ile laana kwa kuzitoa zile, lakini Prince Yuan akakataa hiyo ofa. Wakati huo Blue Eye kumwangalia Princess Tarin, kuna maono na kumbukumbu fulani zikamjia. Akamwambia mfalme kuwa naomba nijaribu kutatua hiyo shida ya laana kwa Princess Tarin, lakini hakuwa na haki, kwani yeye hana damu ya kifalme. Blue Eye akawaambia kuwa mimi na Prince Yuan ni ndugu wa viapo, na hii sasa ikampatia nafasi ya kukubaliwa. Hii akawa anajaribu kuja kumzuia, lakini alishindwa.
Basi mfalme akamwambia sawa, ila ukifeli na wewe pia mtachinjwa pamoja ukiwa na Prince Yuan. Basi Blue Eye akapelekwa katikati na Princess Tarin akafika pale kuongea maneno fulani hivi. Kisha Blue Eye akafunga macho na kupelekwa moja kwa moja katika lile tukio lililotokea miaka iliyopita. Ufalme wao ulipokuwa unavamiwa, baba yake ambaye alikuwa ni mfalme alijitahidi sana kupambana, lakini mwishoni alizidi. Malkia akamuomba avae zile bangili zote tatu, japo alijua zinaweza zikamdhuru na kumletea shida, lakini zinaweza zikamsaidia kumwongezea nguvu na kuendelea kununua muda kwa ajili ya familia yake. Na kweli baada ya mfalme kuivaa alipata nguvu za ajabu, akawa anawafumua maadui wote ambao wanamsogelea mbele ya uso wake. Kisha Blue Eye akafungua macho na hakuwa amepata jibu. Akachukuliwa na walinzi ili baadaye auawe kwa kuwa akashindwa kupata majibu ya yale mafumbo. Baadaye usiku akanyanyuliwa na walinzi ili angamizwe, lakini hapo hapo akapata tena yale maono. Siku ile mama yake alimwambia kuwa ondoka utoroke mwanangu, kwa sababu wewe ndiyo tumaini letu la mwisho. Akagundua kuwa jibu la kwanza la fumbo ni tumaini. Akajaribu kuambia walinzi kuwa jibu ni tumaini, lakini hakuna signal yoyote iliyotokea, hivyo wakaamua kumtupa. Lakini wakati huo huo Princess Tarin bangili moja ya bluu ikasambaratika, huku maskini Blue Eye alirushwa akawa amejishikilia kwenye kibao kimoja hivi, akawa ananing'inia pale. Lakini ghafla baruti ikaonekana angani, ikimaanisha kuwa Blue Eye kafanikiwa kufumbua fumbo la kwanza la zile bangili. Blue Eye akabebwa na farasi kwa shangwe mtaani, huku watu wakimshangilia kwa ushujaa mkubwa aliyouonyesha. Mfalme pia alifurahi sana na kutaka kumzawadia Blue Eye, lakini General Yang akaanza kuona wivu. Anapotoka akaiba kipande kidogo cha bangili iliyokuwa imesambaratika, kisha akaenda kumwambia msaidizi wake kuwa akaziharibu zile baruti ili hata kesho Blue Eye akipata jibu la fumbo la pili signal isionekane na uwawe. Basi kesho ikafika na kama kawaida Blue Eye akiwa kafumba macho, mvua ikaanza kunyesha na moja kwa moja akaingia kwenye yale maono. Sasa baada ya baba yake kuvaa zile bangili alipata ile laana. Baada ya kumaliza maadui akaanza kuangamiza na watu wake vile vile, kwani aliwaona kama maadui. Kisha akamaliza hadi mke wake. Kisha maono yakaishia hapo na Blue Eye hakupata jibu la fumbo la pili. Basi akapewa adhabu ya kukatwa mara 1000 hadi afe. Wakati adhabu ikiendelea, maono nayo yakaendelea. Baada ya mfalme kumuua malkia, damu ya malkia ikamlukia na akaanza kujikumbuka. Lakini pia akajichinja mwenyewe na kujimaliza, na damu yake ilipomdondokea akajitambua. Haraka Blue Eye akasema kuwa jibu ni damu, na kweli upande wa Princess Tarin bangili ya pili ikasambaratika. Haraka Princess akawatuma wasaidizi wake wakatume baruti, lakini baruti hazikuweza kufika mbali, kwani zilikuwa zishaharibiwa na wasaidizi wake wakavamiwa na watu waliovaa nguo nyeusi. Huku Master Tiao akawa anajaribu kumwokoa Blue Eye, lakini kwa bahati mbaya mwanae hii akatekwa, akashindwa kufanya lolote. General Yang akarusha upanga ummalize Blue Eye, lakini Princess akafika pale na kuutoa, kisha akatangaza kuwa Blue Eye kafumbua fumbo la pili. Baadaye Master Tiao akaamua kumkumbusha Blue Eye asili yake, maana alikuwa akajisahau. Akamwambia kuwa wewe ni Prince Khan wa ufalme wa Malvia na mfalme Qiao ndiye aliyehusika na kifo cha wazazi wako pamoja na ufalme mzima. Pia upande wa General Yang alifanikisha kupata kipande cha pili cha bangili iliyosambaratika. Kesho Blue Eye ambaye ni Prince Kang akiwa na Yi wakawa wanataka kutoka nje ya mji kabisa, lakini kufika hapa wakazuiliwa na Princess Tarin. Prince Yang akamwambia najuta kukusaidia wewe mara ya kwanza. Wakaanza kuchapa, lakini Princess bado alikuwa ni wa moto bala. Akamtaitisha Prince Yuan. Mara Prince Yuan akajisogeza na kujichomeka katika upanga wa Princess Tarin. Maskini Princess hakuamini. Prince Yang akakumbuka jina lake na hili ndilo lilikuwa jibu la tatu la fumbo. Ile bangili ya tatu kwa Princess Tarin ikasambaratika. Prince Yang ambaye tunamjua kwa jina la Blue Eye akachukuliwa hadi katika jengo la kifalme ili kutibiwa. Dokta akamwambia mfalme kuwa kijana ana bahati sana, kwani moyo wake upo upande wa kulia, hivyo atakuwa salama tu. Basi toka hapo Princess Tarin akampenda Prince Yang mazima. Leo akafika akiwa akapendeza sana, kisha akamwambia Prince Yang kuwa baba tayari kashapanga siku ya ndoa yetu. Lakini Prince Yang akanyanyuka na kumwambia, nimekusaidia kusolve tatizo la laana za bangili, lakini kwa sasa pia nahitaji na wewe unisaidie. Upande wa pili tayari General Yang akawa tayari ashapata vipande vitatu vya zile bangili, na kwa wakati huu Priest alipotumia uchawi wake na vile vipande vya bangili akafanikiwa. General Yang akawa untouchable person, yani mtu asiyepigika. Alikuwa na roho mbaya kinyama. Akamchomeka beto Priest na kummaliza, kwani tayari alikuwa ashamsaidia.
Kisha akaelekea kwa kina Prince Yang na kuvamia akitaka kuwamaliza wote, lakini Princess Tarin na watu wake wakafika pale. Princess Tarin akaambiwa, nitamwachia Prince Yang kama utakubali kuolewa na mimi siku ya kesho. Princess Tarin akakubali ili kumlinda Prince Yang. Huku kumbe Prince hakufa, akafika hadi kwa master wa baruti na kumuomba msaada. Kesho Prince Yang akaletwa kwa mfalme na kumwambia kuwa siwezi kubali kuwa son in law, yani mkwe wako, kwa sababu wewe uliangamiza ufalme wangu na wazazi wangu. Lakini muda huo huo akafika pale Priest ambaye tayari alikuwa akapata afadhali na kusema ukweli kuwa miaka iliyopita General Yang alivunja amri ya kifalme, badala ya kuweka undugu kwanza, yeye akaamua kufanya mauaji katika ufalme wa Malvia. Walinzi wakamzunguka General Yang, lakini tayari General Yang alikuwa akajipanga, alikuwa na kikosi kikubwa na nguvu za hatari. Prince Yang akajaribu moto, lakini wapi. Basi akatoroka pale akiwa na Princess Tarin. Maskini wakafika hadi hapa na kujaribu kumshambulia General Yang, lakini haikusaidia. Kwa sasa General Yang ana nguvu kinyama, yani hapigiki. Princess Tarin akajaribu kumvamia, lakini maskini akapigwa ngumi nzito ya moyo na kutoa damu. Zile damu zikamlukia General Yang katika mwili wake na akaanza kuungua kidogo. Prince Yang akajua kuwa damu ya Princess Tarin ndiyo udhaifu wa General Yang. Akachukua ule upanga wa Princess Tarin ambao ulikuwa na damu, kisha akaenda kumchoma General Yang, na zile damu za Princess zilipogusa mwili wa General Yang akaanza kuungua na kuteketea, kisha akageuka kuwa majivu. Maskini, wakati huo Princess Tarin ana hali mbaya sana, kwani alipigwa sehemu mbaya ya moyo. Basi akampatia baadhi ya siri na kumweleza mahali ambapo gunpowder zilipo ambazo Yang alikuwa anazitafuta sana. Kisha akaiaga dunia. Baada ya siku chache Prince Yang akaondoka na kwenda mbali kuanzisha ufalme wake, na pia akaja kuwa master wa baruti. Na mimi sina la ziada. Nakushukuru sana kwa kuanza nami tokea tumeanza mwanzo katika dakika ya kwanza na mpaka sasa tunahitimisha katika dakika ya mwisho kabisa stori yetu nzuri. Natumaini kuwa utakuwa umeipenda story kwa sababu ni story fulani japo inahuzunisha kidogo inavyoisha, lakini ndivyo ilivyokuwa hivyo. Basi mimi nikushukuru sana kwa kufuatilia, lakini jina la movie nitaandika hapo chini kwenye comment. So kama unataka ukaangalia full movie nitaiandika, lakini pia unaweza ukaangalia katika video, katikati mwa video ninaweza nikatoa pale jina la movie, utajua na utaenda kuiangalia. Bana, mimi naitwa Jane na hii ni John Recap. Kama ni mara yako ya kwanza kabisa kuangalia video zetu, nikukumbushe kusubscribe katika channel yetu, lakini pia washa notification ili uendelee kupata taarifa zetu kila siku. Asante sana kwa kuwa nami, nikuage na tukutane katika recap inayofuata. Bye bye.